Miongoni mwa watu ambao waliacha historia kubwa duniani katika ulimwengu wa soka, huwezi kuondoka pasipo kumtaja Jose Rene Higuita Zapata aka El Loco.
Redknapp. Goodness me, have you ever seen anything like that in your life from a goalkeeper?
Jose Rene Higuita Zapata aliyezaliwa 27 Agosti mwaka 1966 ni mwanasoka wa zamani wa Colombia ambaye alicheza kama golikipa. Alipewa jina la utani El Loco ikimaanisha mwendawazimu kutokana na uchezaji wake wa hatari na ustadi wake wa kustaajabisha, wakati mwingine hata kufunga mabao licha ya kuwa golikipa. Mtindo wa uchezaji wa Higuita ambao ulionyeshwa kwa mara ya kwanza kwa hadhira ya kimataifa wakati wa Kombe la Dunia la FIFA mwaka 1990 ulikuwa wa mwanzo katika kushawishi walinda mlango kuwajibika zaidi. IFFHS iliorodhesha Higuita kama kipa bora wa nane wa Amerika Kusini katika historia. Pia imeorodheshwa kama mmoja wa makipa 10 waliofunga mabao mengi zaidi katika historia. Higuita alifunga mabao 43 katika kiwango cha kitaalamu. Kutoka kwenye orodha ya wafungaji mabao, Higuita kwa sasa yuko katika nafasi ya tano ya makipa waliofunga mabao mengi zaidi baada ya John Vegas Fan. Zaidi ya hayo, Higuita inasemekana kwamba alivumbua teke la Scorpion, harakati ambayo inahusisha mchezaji kuruka mbele na kuweka miguu yake juu ya kichwa chake. Kwa kufanya hivyo, hupiga mpira kwa visigino vyake. Mojawapo ya matumizi mashuhuri ya Higuita ya nge ni wakati alipoondoa cross kutoka kwa Jamie Redknapp wakati wa mechi ya kirafiki dhidi ya Uingereza uwanja wa Wembley mnamo tarehe 6 Septemba mwaka 1995 na kumfanya kuwa na watazamaji wengi katika mitandao ya kijamii. Mtazamaji, hao ni machache ambayo tumekuandalia kuhusu Jose Rene Higuita Zapata aka El Loco, yanayomfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wakubwa na bora zaidi ambao hatukuja kuwasahau ulimwenguni. Mimi ni Thompson Tumaini, usiache kutazama Roc TV kwa updates nyingine nyingi kama hizi.